بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أيها الأحباء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته. Enyi ndugu zangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye anapaswa kuhimidiwa na kushukuriwa kwa haya maajabu anayotufanyia ya kuendelea kutupatia afya, siha na kuturuzuku hewa yake safi ya oxygen ambayo imekuwa ndiyo kimbilio la mwanadamu kupata hewa iliyokuwa safi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu amemtengenezea vitu hivi ili kusudi basi maisha ya mwanadamu yawe ni mepesi, mwanadamu awe na uwezo wa kuishi bila ya tabu. Na itambulike ya kwamba laiti hii hewa ya oxygen ingelikuwa inamilikiwa na watu wachache, basi ingelikuwa tabu kuipata, kwani kila yule ambaye anaimiliki engetaka aiuze kwa thamani iliyokuwa kubwa ili aweze kuongeza tharwa yake. Lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ameifanya hewa hii kuwa ni hewa ya kila mwanadamu, kuwa ni hewa ya kila kiumbe, ili basi sote tuweze kumtaja na kumkumbuka na kuzitambua fadhila zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika yale ambayo yamekuja ndani ya kitabu cha Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah. Ewe mwanadamu, natumia au tafuta akhira kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuruzuku au amekupatia kwa ajili ya akhira yako. Itafute akhira yako kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Lakini anasema sio akhira tu, wala tansa nasibaka mina dunya, na wala usiache sehemu yako katika dunia. Ndugu zangu, imekuwa ni ada siku hizi kumpata mtu akawa ni mwenye kuitupa mgongo kabisa dunia. Mtu huyu anakuwa si katika wale watu ambao wanatafuta riziki katika mgongo huu wa ardhi, na si katika watu ambao wanajitengenezea uchumi wao binafsi na uchumi wa iyali zao na uchumi wa familia zao na uchumi na watoto wao. Imekuwa ni watu wa kuacha kabisa kufanya kazi, imekuwa ni watu wa kukaa kwenye vijiwe kupiga soga mbalimbali, hali ya kuwa ya duniani nayo yanampita. Na Na umkute mtu ambaye yeye anafungamana na misikiti, anafungamana na ibada, lakini vile vile si mtu ambaye anatafuta riziki, si mtu ambaye anafanya biashara, si mtu ambaye anafanya kazi na anatengeneza uchumi wake yeye na uchumi wa familia yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tansa nasibaka minad dunya. Ikiwa wewe waitafuta akhira na unataka uipate akhira kutokana na uliokuwa nayo, unatoa sadaka, unasaidia maskini, lakini vivyo hivyo ewe Muislamu, itafute dunia yako. Uislamu haujakukataza wewe usimiliki. Uislamu haujakataza ukawa na majumba, ukawa na magari, ukawa na viwanda, kwa sababu Uislamu umesema wala tansa nasibaka minad dunya. Siku moja Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alikuwa akizungumza na bwana mmoja ajulikanaye kama kwa Ala. Katika mazungumzo yao, Ala anamshtakia Amirul Mu'minin alayhi salam, akimweleza ya kwamba ya Amiral Mu'minin, ashku ilaika akhi Asim bin Ziyad, ewe amiri wa waumini, mimi ninashitakia kwako ndugu yangu Asim bin Ziyad. Imam alayhi salam anamuuliza, wama lahu, ana nini huyo nduguyo? Anasema ya kwamba labisa al-abaa wa takhalla min ad-dunya. Anasema huyu anavaa tu kijoho chake kikuukuu ambacho hakina thamani, nguo yake ndiyo hiyo hiyo, ni kijaabaa tu. Watakhalla min ad-dunya, huyu mtu ameipa mgongo kabisa dunia, haitaki, hachumi chochote katika dunia. Al-Imam anamwambia alayya bihi, hebu niitie huyo mtu. Falamma jaa, alipokuwa sasa amekuja, qala al-Imam alayhi salam, ya udayya nafsihi, ewe adui, ewe kiji adui cha nafsi yake, laqad istahama bika al-khabith, amekupotosha wewe khabithu shaitan. Ama rahimt ahlak, anaambia wewe haukuwaonea huruma wewe jamaa zako. Anaambia kwamba ama rahimta ahlaka wa waladak, wewe haukuwa ni mtu ambaye unawaonea huruma jamaa zako na watoto wako. Atara Allaha ahalla laka at-tayyibat wa huwa yakrahu an ta'khudhah, waona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha mambo mazuri, na vivyo hivyo pamoja na kwamba amevihalalisha vitu hivyo vizuri, yakrahu an ta'khudhaha, waona Mwenyezi Mungu anachukizwa wewe kupata katika hivyo vizuri alivyovihalalisha. Anawambia anta ahwanu ala Allahi min dhalik, wewe ni mdogo mno mbele ya Mwenyezi Mungu juu ya hilo. Huyu bwana anamjibu Amir al-Mu'minin alayhi salam, anamwambia ya Amir al-Mu'minin, anta hadha anta fi khushunati malbasik, ewe amiri wa waumini, mbona wewe uko katika kivazi cha watu wa hali ya chini? Maana Amirul Mu'minin alikuwa sio mtu yule wa kuvaa kifahari. Sasa huyu bwana anamwambia Amirul Mu'minin, wewe mbona uko katika kivazi Kivazi cha watu wa chini kabisa. Wajushubati maakalik, na chakula cha watu wa chini. Imam alayhi salam alikuwa akila mkate yabis na chumvi tu. Huyu bwana anambia, mbona wewe uko hivyo? Unanishangaa mimi ambaye niko tu na abaa, wewe mbona unavaa mavazi ya watu wa chini na chakula cha watu wa chini? Qala Amirul Mu'minin alayhi salam, Amirul Mu'minin anamjibu, anamwambia, waihak inni lastu ka ant, ole wako, mimi sio kama wewe. Inna Allaha ta'ala faradha ala a'immati al-adl, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalazimisha na amewafaradhishia wale viongozi waadilifu, an yuqaddiru anfusahum, wazikadirie nafsi zao, wazikadirie nafsi zao kama zilivyo za watu wengine, kaila yatabayagha bilfaqir faqruhu, ili basi huyu mtu fakiri asihisi maumivu ya ufakiri wake. Imam alikuwa akijishusha sana. Lakini jambo hili ndugu zangu Waislamu, tukiliangalia upande wa viongozi mbalimbali, hiyo wala tansa nasibaka minad dunya imekuwa kupitiliza. Yanhabuna amwala nas, wanachukua tu mali za watu, wanachukua mali ambazo zingesaidia jamii, kwa sababu wao ni viongozi, wana access, wana uwezo wa kwenda kuchukua watakavyo. Wanachukua mali za umma, mali za taifa, kitu ambacho Imam Ali alayhi salam hakuwa hivyo. Anasema aimmatul adli, wale wa viongozi ambao ni waadilifu hujishusha na kuwa sawasawa kama walivyo mafakiri. Kwa sababu gani? Ili fakiri asihisi yale maumivu ya ufakiri wake. Lakini ndugu zangu, itambulikane ya kwamba Uislamu umetupa fursa sisi kufanya kazi, umetupa fursa kumiliki vilivyo vya halali, na umetupa fursa tusiache sehemu zetu za duniani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi anasema ya kwamba arba'u minas saada, mambo manne ndugu yangu, hayo mambo manne ukiwa nayo basi wewe umefikia kwenye saada, kwenye utulivu wa nafsi, prosperity, utulivu wa nafsi, unakuwa ni mtu mwenye furaha. Arba'u minas saada, mambo gani? Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba zaujatun saliha, wewe uwe na mke ambaye ni mwema. Zaujatun mutia, uwe na mke ambaye ni mtiifu. Sio unaingia nyumbani yeye mdomo wake unasikika mtaa wa tano kwa kuzungumza. Hadhihi laysat mutia, anazungumza atakavyo, hana hijab katika kalamu, hana stara, si mwema kwa namna zote zile. Lakini iwapo unapata mke ambaye ni zaujatun saliha, hadha ahadul umur, haya ni katika mambo ambayo yanatengeneza saada ya mtu. Jambo lingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi anasema wa baitun wasi', na uwe na nyumba iliyokuwa na nafasi. Senda ukapanga kijichumba kimoja room na rumu humo humo watoto humo humo wewe. Haya mambo si katika Uislamu ndugu yangu. Wala tansa nasibaka minad dunya, usiache fursa yako, usiache nafasi yako katika dunia. Nenda kanunue hekari nzima, jenga nyumba pale, jenga nyumba gorofa mbili tatu, lakini utawezaje kuzijenga kama umekaa, kama haufanyi kazi, kama hautafuti riziki iliyokuwa ya halali? Baitun wasi', unatakikanwa mu'min Muislamu bwana, uwe na nyumba iliyokuwa ni kubwa, sio kijichumba tu umepata uwanja alafu unajenga room na sebule, alafu watoto wale wakakaa wapi? Nyumba unakuwa nayo hawana hata watoto nafasi ya kucheza. Atacheza umo chumbani, mpira utacheza chumbani? Haiwezekani ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi anataka Waislamu tumiliki. Uislamu ndivyo unavyotaka waumini wa Kiislamu wamiliki baitun wasi', na anasema ya kwamba jarun salih. Na katika mambo ambayo yanatia furaha, kuwa na jirani mwema. Sio unakaa na jirani amsemezani wiki, nyie ni watu wa kugombana tu, jirani ambaye anakuletea matatizo. Lakini jambo lingine Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema wa markabun saria, na uwe na kipando kilichokuwa na kasi. Muislamu unatakiwa umiliki limousine, aina ya gari Prado, Mercedes Benz, Vogue. Haya ni katika magari ya kifahari. Uislamu haujakukataza ndugu yangu. Markabun saria, markabun saria, uwe na kipando ambacho very comfortable, ukikaa kwenye kiti chake pale safi, haikupi mataib. Zamani wenzetu walikuwa na farasi, walikuwa na ngamia. Sasa markabun saria ambayo tunafasiri sisi kwa sasa, uwe na kipando ambacho ni kipo very comfortable. Wewe unaenda zako Kigoma, usipande basi bwana, panda ndege. Markabun saria ile masaa mawili tu ushafika zako Mwandiga. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Lakini hizi zuhudi zingine ambazo hazina hata utaratibu katika Uislamu hazitakiwi. Muislamu hujakatazwa kumiliki gari Benz, Mercedes Benz. Umesikia haramu? Umesikia kuna aya inasema kwamba yahrumu alaikum an tamliku Mercedes Benz. Haipo hii katika Uislamu. Uwe unaumiliki, miliki ndege. Markabun saria, kuwa unaumiliki wa ndege. Hata taifa letu, hata nchi yetu haikatazi kumiliki ndege katika hali jinsi ilivyo. Kwa hivyo Uislamu haujawa ni Uislamu ule tu wa kuvaa vijikanzu vya viraka, unatembea peku nini bwana. Hii tushinu lilislam, unautia doa Uislamu kiasi ya kwamba hata wale ambao hawajataka kuwa Waislamu akiangalia, Uislamu wenyewe ndo huu, kijikanzu kile na mimi nikawe vile. Hapana, mimi nakaa zangu kuna vaa suti. Uislamu umekukataza usivae suti? Uislamu haujakataza usivae suti, vaa suti, mavazi yaliyokuwa mazuri, eh? Unakuwa anik, unakuwa katika hali ile ambayo unapendeza pale ambapo anakuona mtu. Uislamu haujakukataza wewe usiwe na kanzu 10, 20, zote unanunua laki laki, laki mbili, tatu, unaenda Dubai unafanya shopping. Uislamu haujakukataza ndugu yangu. Kwa hivyo tunachotakiwa ndugu zangu, tuutambue Uislamu vizuri. Wala tansa nasibaka minad dunya. Ukitaka wewe uwe kama Imam Ali, ameshakataza kasema wewe si kama mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kwa wale maimamu, kwa wale viongozi waadilifu kuwa wao sawa sawa na nani? Na raia wao mafakiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza wanadamu, anawaambia Bismillahir Rahmanir Rahim, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi wanadamu chukueni mapambo yenu misikitini, chukueni. Unapotaka kwenda msikitini, chukua kipando chako kizuri, una markabun saria, pambo lile. Ukija hapa na Mercedes Benz bwana nini, kipambo kile kinakupamba. Uislamu umeruhusu. Sasa unatoka Mbagala, una uwezo wa kumiliki Benzi, unatembea, unapanda, unatoka toka jasho, unakuja msikitini. Wapi bwana? Uislamu unakwambia uje msikitini unanuka jasho? Ndio Uislamu? Mashekhe, Uislamu Umefundisha na umetuonyesha ni namna katika hali ya unadhifu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul man harrama zinata Allahi, hebu sema ni nani yule aliyeharamisha, aliyekataza mapambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizq. Wapi Mwenyezi Mungu amekataza kwamba watu wasiwe na vitu vizuri, wasiwe na mapambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatoa kwa ajili ya waja wake katika mambo mazuri, eh? Chakula kizuri. Shekhe, usile biriani siku ya sikukuu tu, piga biriani siku zote kama una uwezo, kula chipsi kuku kama unaweza, lakini usizidishe kwa sababu sio katika afya. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuufuate Uislamu uliokuwa sahihi. Tusitunge tu vitu kwenye nadharia zetu tukafanya huo ndio Uislamu. Uislamu haujakutaka wewe uvae hovyo hovyo, usimiliki wala usiwe katika hali ya kula chakula kilichokuwa kizuri, kwa sababu hicho ni minat-tayyibat, ni katika mambo mazuri haya, ni katika vitu vizuri na vimetolewa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya waja wa Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Tukimwangalia tena al-Imam Ali alayhi salam kama kiongozi, na wale viongozi wanatakiwa wawe kama mfano wa Imam Ali alayhi salam. Imam Ali alayhi salam alikuwa si mwenye kujilimbikizia mali. Sasa wewe ukiwa ni kiongozi, umepata fursa ambayo ni dhamana katika nchi hii, ni dhamana katika eneo lako la kazi, usiwe ni mtu mwenye kujilimbikizia. Imam Ali alayhi salam hakuwa ni mtu wa namna hiyo. Na sasa tukiwa tunaishi katika mwezi ambao ndani yake tunaipata siku ya Ghadir, siku ambayo ndiyo siku kuu miongoni mwa masiku makuu ndani ya umma huu wa Kiislamu, kwa sababu ndiyo siku ambayo alitawazwa na kutangazwa Amirul Mu'minin kama kiongozi baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kwa vile tunaishi katika masiku hayo, tunaelezea ni namna gani kiongozi huyo alikuwa kompea na viongozi wengine ambao mpaka sasa tunaishi nao. Ndugu zangu, riwaya hii inapokewa na bwana mmoja anaitwa Zadhan, anasema ya kwamba intalaqtu ma'a Qambar ila Ali alayhi salam, anasema mimi na Qambar tuliondoka kumwendea Ali. Faqala Qambar, tulipofika Qambar akamweleza Imam Ali alayhi salam, qum ma'i ya amira almu'minin, simama pamoja nami ewe amiri wa waumini. Fa inni qad khaba'tu laka khabi'a, mimi nimekufichia kificho, kitu fulani nimekufichia kwa ajili yako. Imam alayhi salam akamuuliza, ma huwa, nini hicho? Akasisitiza Qambar anamwambia, qum ma'i ila baiti, tuondoke twende nyumbani kwangu. Faqama ma'ahu fantalaqa ila baitihi, akawa amesimama Amirul Mu'minin, wakaondoka na Qambar mpaka nyumbani kwake. Wa idha bianiyatin Mamlua min jamatin min dhahab wa fidda. Anasema mara huyu Qambar akawa ameonyesha kunako vyombo mbalimbali katika dishi lililokuwa kubwa, ndani yake mkiwa mna dhahabu na fedha. Faqala amirul mu'minin, tazama kiongozi huyu anasema nini? Anasema ya kwamba innaka, huyu bwana anamweleza imam ya kwamba ya imam, innaka la tatruku shay'an illa qasamtahu, nimekuonyesha hivi vitu ya kwamba wewe huachi kitu isipokuwa umekigawa. Ha? Lakini mimi nilivyotambua hivyo nikawa nimekufichia hiki. Amirul Mu'minin anamueleza Qamar na anatueleza sote, anaambia ahbabta an tadkhula bibaiti naran, ewe Qamar, wewe unapenda ya kwamba nyumbani mwangu kuingie moto? Amirul Mu'minin anaona kama vile vitu ni moto kwake yeye. Sasa kama kiongozi unatakikana uwe ni mfano wa Amirul Mu'minin, sio vitu vya umma wewe unaweka kwako, vitu vya wananchi wote, vitu ambavyo ni vitu ambavyo vinaweza vikainufaisha taifa hili, vinaweza vikainufaisha umma wa Kiislamu, wewe unachukua unafanya ni vya kwako. Anamwambia ya kwamba ahbabta an tadkhula nara bibaiti, wewe unataka kwamba unapenda kwamba nyumbani mwangu mimi kuingie moto. Fasalla saifahu, Imam alayhi salam akawa amechomoa upanga wake, fadharabaha fantasharat. Imam akawa amechomoa upanga wake akavipiga vile vitu vikawa vimetawanyika pale ndani. Akawa amesema kwamba gawaneni vitu hivyo. Lakini wakati huo anasema gawaneni, anasema ya kwamba ya baidha wa ya safra ghurri ghairi, enyi baidha, baidha kwa maana ya fedha, ghurri ghairi, mpotezeni au mdanganyeni asiokuwa mimi, mimi sidanganyiki na hivi vitu. Wa ya safra, enyi dhahabu, nanyi pia ghurri ghairi, mdanganyeni asiokuwa mimi, kwa sababu mimi siwezi kudanganyika. Na ni kweli dhahabu na fedha zimekuwa ni zenye kudanganya watu. Uislamu haujakataza usimiliki, miliki, lakini miliki vyako vya halali, usimiliki vya wenzako. Umekabidhiwa amana, wewe ndiyo masulul bank alkabir, wewe ndiyo masulu kadha katika kitengo chako. La tanhabu, usichukue ma laisa lak, usichukue kitu ambacho si katika haki yako. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuishi maisha aliyoishi al-Imam Ali alayhi salam, atujalie tuwe ni watu ambao tunafuata mafundisho ya Ahlul Bait alayhi salam. Atujalie insha Allah tuwe ni katika umma wasikivu wenye kufuata miongozo ya Ahlul Bait alayhi salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala nabiyyika al-Mustafa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Fatimati az-Zahra sayyidati nisa'i al-alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala amiri al-mu'minin Ali.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli ala sayyidai shabab ahli al-janna al-Hasan wal-Husayn.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وصل على علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي ومحمد بن الحسن المهدي. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا تمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.